Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana sana. Shanielewa? Karibuni bwana, karibuni, karibuni, karibuni. Wala msijali, karibuni. Relax, alafu karibu. Karibuni. Muona mjengo huu.
Unajua hata siamini. Kwa hiyo
Lazima usiamini kwa sababu huu mjengo walikuwa wanautaka watu wengi, lakini mimi nikasema sio kwa muda huu. Sasa hivi imefika wakati ule ambayo mimi nataka nimgaie mtu, ndio nyie mmepata bahati.
Nashukuru sana baba.
Ya huyu binti mzuri.
Okay.
Usimng'ang'anie mke wa mtu.
Okay. Lakini huyu binti ndo amenishawishi kabisa mpaka hii nyumba nawapanyie.
Na vipi hizi nguo?
Hizi nguo waliondoka wenyewe wakakimbia.
Sasa unaachaje nguo?
Yaani wenyewe waliondoka wakakimbia wakaacha hizi.
Kwa nini wameacha?
Wale wenzako wale matajiri, yaani vitu vidogo kama hivi wale hapati navyo pressure.
Okay.
Mshaelewa eh? Yaani hapa jione kwako. Vijana.
Wewe kwa sababu tumekuja hapa ili tupangishe, huwezi kutuuzia labda?
Basi sikiliza. Mimi nitawauzia kwa bei hiyo hiyo.
Kupanga ilikuwa ni 40,000 kwa mwezi. Kuiuza?
Hiyo hiyo.
Unatuuzia kwa
Hiyo hiyo. Yaani mie sinaga mbambamba, sinaga somboko.
Mwenye nyumba.
Na niwape siri tu humu ndani.
Tusikia nyumba nzima hiyo unatuuzia kwa 40,000.
Nyumba nzima.
Yaani hiyo hiyo. Malasha
Sio kupanga kutuuzia.
nawauzia moja kwa moja yenu. Mshaelewa?
Ndio kwanza tuione labda.
Yaani hapa hata mkijamba ndani hakuna mtu atakayewauliza. Mshaelewa? Nyumba yenu hii bwana. Sawa mamangu, nyumba yako hii, umeona?
Hata siamini.
Mjengo wote wenu. Wewe ndio faza mjengo, maza mjengo.
Basi mimi nikulipe, sina kutumia hata kwenye simu.
Haina shida.
Nikulipa au utakulipa serikali za mitaa?
Tulipane kule.
Itabidi kulipa serikali za mitaa si akatuibia.
40,000. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000.
Yaani malashi manne tu, wala hamna mambo mengi.
Ukisikia bahati ndio hii.
Bwana mkubwa, yaani hapa kilichobaki mimi nimewaleta tu hapa mkague, muone mandhari. Kama mmeridhika nayo tukafanye prosesi zote za kulipana hela.
Yaani.
Yaani kuweni na molua. Sure.
Vipi tena? Umekanyaga mwiba au?
Amna, yani ujue mie miguu hii inanisumbuaga sumbuaga kweli na kwa kaa chiba na cha magongo.
Twende.
Yaani wewe mkuu ndani upo na nje upo kila mahala.
Wewe mkuu tena.
Yaani mimi kuna mahala inabidi nielekee nyumbani, ushaona. Kwa hiyo nyie nachoona, nyie tangulieni alafu mimi nawafuata.
Serikali za mitaa.
Sasa bila wewe tunaendaje kufanya jambo?
Wewe usiwe na shida, mie pale Kontawa, yani ukitaja tu jina langu mie lazima wanisubiri.
Sawa, siko tutangulie.
Sawa, ngoja tutangulie.
Haya, usiwe na shida kijana mdogo.
Haina shida. Uwahi kuja basi.
Usijali.
Asante.
Sawa eh?
Haya.
Hapo mimi sina deni kwako. Deni lote nimelimaliza. Mimi nimechoka, we kila siku unanitia vibao, mara unitie fimbo ya kalio na utakuja kunitia sehemu nyingine wewe, mimi nitashindwa kuvumilia mimi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nimechoka, nimekuletea wapangaji sasa hivi. Watu wako hao. Watumikishe. Ila mimi nimemisi kofi lako moja tu.
Vipi?
Poa. Yaani naumwa, mwili wangu wote unauma, yani kiuno pia kinauma sana. Yaani naumwa yani.
Kwani unafikiri kuna tatizo gani?
Mimi hata sielewi, yani naamka kila siku nikiamka siku lazima niumwe kiuno, mwili yani sipo sawa. Afu nikiwa nafagia nje hivi naonaga kuna mdada anapita ana nguo nyeusi.
Nenda ndani.
Bora makini nilikuwa nakuja kwako.
Mwenyewe nilikuwa nakuja kwako.
Afadhali.
Maana nimezipata habari zinanipa mshawasha.
Yaani ungejua ndugu yangu,
Ningejua kitu gani? Wakati nimesikia wewe na mumeo mmenunua bonge la bangalo. Mtoto ndio anafanya kuzunguka tu hivi unajiachia. Na mimi nije kidogo nitoe nuksi ndugu yangu.
ungejua tunawapitia wenzio humo ndani, hata usingeongea. Yaani hata usingeongea kabisa. Wenzio hatulali, ni fimbo ya tako, mara sio fimbo ya mbavu, sio fimbo. Hatulali ninavyokuambia.
Sasa yaani wewe unanichanganya.
Hatulali.
Hamradi kwa sababu gani?
Mara umepigwa tako, umepigwa fimbo ya makalio, mara umepigwa fimbo ya mgongo, mara fimbo ya mbavu. Yaani
Sasa unapigwa na nani akiwa nyumba ni ya kwenu peke yenu? Mbona unanichanganya wewe?
tunajua mama.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hiyo nyumba ina mauzauza, ina uchawi?
Yaani
Ha? Yaani wewe mtoto wa mjini unaogopa uchawi? Mimi mwenzio nishakuchukulia mume wangu hivi. Na nikaambia mume wangu ameingia gesi, anaenda gesi, nimeweka nyumbani na kunywa chai nimetulia. Asubuhi mume wangu na mwanamke wangu wamejikuta juu ya paa kunguru wanawanyea. Wanacheza na mimi mtoto wa mjini hapa uchawi umedunda. Sikiliza nikwambie. Yaani hapa mjini mwenzio akichota mchanga na upeleka kwa mganga, wewe unachota unaunywea chai. Kabla hajafika wewe ushamaliza. Ha? Wewe vipi mdogo wangu, bado mtoto mdogo sana, umefika kwa gwiji. Twende ukaonyesha ile nyumba yenye mauzauza, ikutane na mimi gwiji wa mauzauza. Sasa gharama hizi, kila mtu anaumia, watoto wadogo kama nyinyi sasa kuna nyumba kubwa nzuri mnamiliki.
wewe unasema hiyo nyumba bora tungenunua gharama. Tumenunua 40,000 tu.
Nyumba shilingi 40,000. Chumba tu 40,000 kazi ukipata ndugu yangu. Ndugu yangu, yani ndio ule msemo wanaosemaga alenunua cheni ya bandia, kapewa hela, katoa hela bandia, kapewa cheni bandia. Ndio wewe. Yaani nyinyi mmeuziwa mbuzi kwenye gunia. Nyumba 40,000 uliona wapi? Shoga yangu wao mmeuziwa mandondocha. Naelewa? Mmeyanunua sasa mtayacheza nayo ndani na mtayashindwa, mtaikimbia mji. Twende. Hayo mauzauza yakakutana na mimi gwiji wa mjini. Twende huko. Ha? Yaani mimi nakwambia mchawi yote mjini hapa nitishi. Na mimi ndio kiboko ya wachawi wewe. Wewe Mungu mchawi. Na unafanya kazi yangu unanipa hela zangu. Wewe vipi? Nini sasa?
Hamna mlango.
Mbona mambo makubwa?
Angalia mimi nimetokea hapa, yaani ninavyokuambia nimetokea hapa.
Hapa ndo vita leo.
Yaani hamna mlango.
Yaani uchawi wangu wote unaona kama unafunga break huu. Kwani mlango upotea? Sielewi ya mambo.
Nimetokea mimi hapa hata dakika ngapi mpaka tunakutana pale, mimi nimetokea hapa. Yaani ninavyokuambia nimetokea hapo na hamna mlango. Yaani mimi nimetoka hapo, nimetokea hapo mpaka nakuja hapo naenda kukufuata wewe kule, nimetokea hapo.
Hii hatari.
Lakini unaona hamna mlango.
Nakwambia wewe sikiza nikwambie usikimbie. Yaani jini mchawi akicheka na wewe cheka, ndio uchawi mkubwa wa uchawi. Mwacha cheka. Cheka wewe.
Kwa nini umeniita hapa na wewe ni nani?
Mimi ni mwenye nyumba hii.
Nyumba hii?
Ndio.
Hii nyumba mimi nimeuziwa.
Ulishaona wapi nyumba inauzwa kwa 40,000?
Yule jamaa alisema ana shida, ndo maana mimi nikaona labda nifanye hivyo, nikajua labda ana shida kweli.
Iko hivi. Aliyekuuzia nyumba hii alishindwa masharti ya nyumba hii. Ndio maana akaamua kuuza nyumba bei rahisi. Kwa kifupi iko hivi.
Masharti gani hayo?
Alishindwa kutimiza masharti ninayotaka mimi. Ukikaa kwenye nyumba hii kwa siku lazima nikupige makofi 40. Ila kwa kuwa kijana wewe ni mstaarabu sana na ni mpole, nimeona nikuambie, naomba uhame hapa.
Na je, kama mtu hataki kuhama?
Kama hutahama kwenye nyumba hii, nitajua cha kufanya, nitawatawanya na mtaondoka.
Karibu.
Unaweza kuniambia huyu jamaa ni nani?
Mimi mwenyewe simjui huyo. Ndo amefika, yani hana hata dakika 5.
Hivi unataka kunifanya mimi mpumbavu sina akili, si ndio? Unataka kunifanya mimi mjinga? Mtu nimekuta umesimama alafu unasema humjui.
Yaani amegonga geti, mimi ndo nimetoka, nimekuja kumwangalia ndo mkutani huyu mtu, namuuliza wewe nani? Hanijibu.
Hivi unaniona mimi mpumbavu, si ndio?
So
Unafikiri mimi mpumbavu sina akili sijielewi? Mtu akuta umesimama naye na mnazungumza na kuuliza nani unasema humjui.
umeanza kunishuku. Si ndivyo? Hauniamini. Poa, mimi naondoka.
Alafu wewe sijui unanichukulieje.
Oh, wow.
Tama!
Oh, wow. Oh, that's amazing, bro.
Umeona sasa kama ana jinsi ambavyo nimekuambia. Hii nyumba mimi nakupa bure.
Okay.
Njoo kwanza uone hata huko. Umeona? Toilet.
Okay, that's Tanzania friend.
Kwa hiyo sasa sikia sasa.
Okay.
Toilet here na kule.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo toilet Hizi.
Two, two, double.
Unaweza ukaamua wewe unachanganya yani.
Sasa rafiki yangu, I'm sorry. Unajua mimi ni Marekani, god damn it. Sisi wa Marekani tumeshazoea tunakaa nyumba, unakaa nyumba hapa pale kunakuwa na uwanja wa mpira, alafu baada pale sehemu pale kunakuwa na klabu kwenye nyumba, kwenye one house, god damn it. Yaani nikitoka huko nikiingia kule na kunywa, na kama ni bia na kunywa na mwagilia moyo, nikiingia huku naingia naogelea. Alafu
Sasa bwana, mimi hayo mambo usituletee. Kama unataka uwanja mpira utawasha TV utaangalia. Umeona? Utawasha TV utaangalia. Na afu ndio maana nakwambieje, mimi sitaki hela kutoka kwako. Umeona? Mimi nataka kutengeneza uhusiano mzuri kati ya Tanzania na Marekani. Na hii nyumba mimi nakupa bure kabisa.
Lakini rafiki yangu, hata kama uwanja wa mpira hakuna, lazima kuwe hata na swimming pool kule kule juu ya paa, kama kule kuna swimming pool unapata.
Sasa wewe unachojaribu kuleta huo ni ujuaji sasa. Mimi nishakwambia nyumba nakupa bure.
Ah, okay.
Nakupa bure, yani hapo unaishi bure, lipi chochote utakavyotakaza wewe tu utaishi tu hapa bure.
Kwa hiyo unaishi bure?
Bure, kwa hiyo uko hujanielewa.
Okay, that's good.
Kwa hiyo kumbe Marekani lakini baili una hela.
Okay. For free.
Hii nyumba ni bure, free service.
Yes, okay.
Mimi baada ya hayo nafikiri nikuache tu mimi niondoke nikutakie maisha mema humu ndani.
Oh, wow. Okay, thank you.
Asante. Wewe madudu yako yananikata sasa haya manini masipoko hayo.
Okay. I must got damage.
Almasi ni nyororo. Haya, Marekani.
Hey, bro. Nikuelekeze. Mimi Marekani walikuwa wanaita Rick Ross, aka Chris Brown, aka DJ Khaled. Kwa Tanzania wanaita China wana China wana China wana China wana. Okay. Ile huku wanaita Harmonize. Oh man, that's a big house. Woo! Wow! Big house. Thank you God, my man.
Nakupenda, hali wewe unanitesa.
Oh my God. Oh wow. She's more beautiful, God damn it. You call me? You call me? Oh God damn it, my man. Kama unaniita mimi nitakufurahisha, my man. Hiyo mimi najua mapenzi au nije.